Kwa majina naitwa Karolo Alphonse Karolo, ni meneja wa chama cha ushirika cha nyuki Mlele. Nipo hapa naiwakilisha kampuni ya ADAP, na banda hili hapa tulilonalo hapa ni banda la ADAP ambao ADAP amelipia kwa ajili ya kusapoti vyama vya ushirika vikiwemo chama cha ushirika cha IBA, chama cha ushirika cha Uhakika kilichopo Irunde na pia chama cha Uhakika cha Muva kilichopo Tabora Sikonge. Tupo hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba ambayo tumeanza toka tarehe 1 mpaka hivi leo tunatamatisha tarehe 7. Lakini moja ya mafanikio ambayo tumeweza kuyaona sisi kama ADAP, tumeweza kujitangaza kupata masoko na pia tumeweza kukutana na wadau mbalimbali ambao wamekuwa na uhitaji wa bidhaa ambazo wamekuwa nazo hivi vyama vya ushirika kama asali, nta pamoja na uyoga. Na pia tumeweza kuona asilimia kubwa ya biashara ya uyoga ambayo tumekuwa tunatengeneza kutoka kwenye vikundi mbalimbali tulivyonavyo katika mkoa wa Katavi, wilaya ya Mlele. Asilimia kubwa umetokea kupendwa sana na wenzetu Wahindi ambao wameweza kununua kwa wingi uyoga na kutoa oda nyingi za kuweza kununua uyoga. Na pia katika masuala ya asali, ningependa kumkaribisha kikundi chetu hapa ambacho kinajihusisha na masuala ya ufugaji wa nyuki, kitaweza kuelezea kiundani zaidi.
Kwa majina naitwa Mustafa Ramadhani Idi, ni meneja wa ushirika wa ufugaji nyuki Uhakika uliopo halmashauri ya wilaya ya Mlele, kijiji cha Ilunde. Lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa ushirika wa Muva uliopo Sikonge Tabora, lakini pia ushirika wa ufugaji nyuki uliopo Inyonga. Malengo yetu sisi ya ushirika huu wa kuanzisha ufugaji wa ushirika wa ufugaji nyuki, kwanza kabisa ni kutoa elimu juu ya ufugaji wa nyuki, uwe ufugaji wa nyuki wa kisasa. Lakini pia ni kupeana elimu sisi wafugaji nyuki kufanya ufugaji wa nyuki, kutoa ufugaji wa kizamani na tuende kwenye ufugaji ambao ni wa kibiashara, ili kila mfugaji wa halmashauri hizi za Sikonge na Tabora ya Tabora, lakini pia halmashauri ya wilaya ya Mlele waweze kupata manufaa juu ya ufugaji wao. Bidhaa zetu tunazozalisha kwa sasa, tunazalisha asali, lakini pia tunazalisha nta. Tumefurahi sana kwa wafadhili wetu shirika la ADAP kwa kutuwezesha kuja kwenye maadhimisho haya ya Sabasaba. Wamefungua milango mikubwa ya biashara, wamesaidia ushirika wetu kupata wadau mbalimbali wanaohitaji mazao ya nyuki. Tumepata wadau wa ndani ya nchi, lakini pia tumepata wadau wa nje ya nchi ikiwemo Kenya, lakini pia na wadau kutoka China. Hivyo ni matumaini yetu kupitia fursa hii tuliyoipata kwa sasa katika maonyesho haya ya Sabasaba, yamefungua milango na yameenda moja kwa moja kwenye malengo yetu ya ushirika wetu. Asante sana.
Lakini pia napenda kumalizia kwa kusema kwamba sisi kama Watanzania tutambue kwamba uyoga ni mboga kama zilivyo mboga zingine. Tuepushe dhana ya kusema kwamba uyoga ni sumu. Uyoga sio sumu. Kwa wale tunaowazalisha tumewapatia elimu ya kutosha, wanauelewa uyoga, na uyoga tunaokuja nao hapa ni uyoga mzuri ambao unatumika kama mboga, ambao unatumika kwenye ubwabwa, kwenye ugali, ambao inaongeza vitamini pia na inakuwa ni kinga ndani ya mwili. Karibuni sana.